Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Nimekwenda nyumba zaidi ya tatu, nimekuta watoto wanafungiwa ndani, na inakuwa ni tatizo kubwa sana hata ule mzazi kukubali kwamba mtoto amefungiwa ndani.
Je, umeshawahi kufikiri kwamba bado zipo jamii ambazo zinaendelea kukumbatia mtazamo hasi kuhusiana na watoto wenye mahitaji maalum? Nimefika hapa kati ya tarafa ya Mengwe wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo imani potofu pamoja na umaskini vinatajwa kuwa chanzo kwa baadhi ya wazazi au walezi kuwaficha watoto wenye ulemavu wilayani humo.
Watoto hawa tumewafanya wanaweza kutambulika katika jamii. Watoto hawa tumeweza kufanya jamii ikatambua kwamba ni binadamu kama binadamu wengine, wanahitaji kupata msaada kama watu wengine. Mimi nina ushahidi, ninahudumia tarafa nzima ya Mengwe. Nimekwenda nyumba zaidi ya tatu, nimekuta watoto wanafungiwa ndani, na inakuwa ni tatizo kubwa sana hata ule mzazi kukubali kwamba mtoto amefungiwa ndani. Kuna nyumba moja tulienda shule ya msingi kama sikosei Kitukuni, mtoto kafungiwa ndani kabisa. Tulienda tukapambana tukasha tumemtoa mtoto. Kwa hiyo watoto wa kufungiwa ndani kwa Rombo lipo moja, wanatembea na imani za kishirikina. Nyumba ni mtoto ambaye ana changamoto za kiakili, wanahisi kwamba mtoto amechukuliwa msukule kwa ajili ya ndugu zake wapate pesa. Hilo ndio tatizo kubwa lilioko. La pili, Wachaga wengi wanaamini kwamba nyumba zenye watoto wenye ulemavu hazifai kuoa, kwamba ukioa kule utazaa watoto wenye ulemavu, na hii ndio inasababisha watoto kufungiwa ndani na kukosa mahitaji yao msingi. Hizi ni mila ambazo tunatakiwa tufanye semina, tufanye washa mbalimbali kuwasaidia watu waondokane na hizo imani potofu.
Shule ya msingi Mriti iliyopo tarafa ya Mengwe ina kitengo cha elimu maalum ambacho kilianzishwa tangu mwaka 2017 baada ya kubaini uwepo wa watoto wenye mahitaji maalum, ambapo kwa sasa kina takriban wanafunzi 27.
Hii tulianzisha baada ya kufanya utafiti, tukagundua eneo la tarafa ya Mengwe kuna wanafunzi wengi sana ambao wako nyumbani kwa sababu ya ulemavu. Na tunapozungumza watoto wenye mahitaji maalum tunazungumzia wote. Tunazungumzia ulemavu wa aina mbalimbali, wa viungo, ulemavu wa ngozi, kusikia, kutembea, wale watoto wote wanaotoka katika mazingira magumu. Hao wote tunaita watoto wenye mahitaji maalum. Tulianzisha kituo hiki 2017 tukiwa na wanafunzi 8, wakiwepo wavulana 5 na wasichana 3. Mwalimu mwanzilishi ni mimi peke yangu. Mimi ndio nilianzisha hicho kituo nikiwa peke yangu. Lakini siku zinavyozidi kuenda tuliweza kuendelea kuandikisha watoto, tumeandikisha mpaka tumefikiza sasa hivi tuna watoto kama 27. Kuna mafanikio ambayo tumepata kwenye kituo. Kwanza ni kuweza kuokoa wale watoto wote ambao wamefungiwa ndani kwa sababu ya ulemavu wao au hali yao, walikuwa wanafungiwa ndani, kwa hiyo walipata huduma zote za kijamii. Tumeokoa watoto wengi na tumewaleta shuleni. Watoto hawa tumewafanya wanaweza kutambulika katika jamii. Watoto hawa tumeweza kufanya jamii ikatambua kwamba ni binadamu kama binadamu wengine, wanahitaji kupata msaada kama watu wengine.
Kituo cha elimu maalum Mriti kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya miundombinu kwa baadhi ya watoto wenye mahitaji maalum pamoja na uhaba wa walimu wa elimu maalum.
Tuna changamoto ya vifaa vya kufundishia. Kwa mfano, tunahitaji hawa watoto wanahitaji kusoma kwa kuona zaidi. Kwa hiyo tungetumia vitu kama vile projector, TV, na hizo zinaweza kuwasaidia hawa watoto kusoma kwa urahisi bila shida nyingine. Changamoto nyingine ambayo inakatisha tamaa sana ni yale maneno ya kejeli kwa walimu wenye mahitaji maalum. Inaonekana wazazi wengi wanaona kama walimu wanaofanya hizi kazi ni wale ambao wamekosa kazi za kufanya, labda hawana uwezo kiakili. Wanashindwa kuelewa kwamba na sisi tumeguswa kuwasaidia hawa watoto. Kwa mfano, wana tabia ile kutamka, mwalimu huyu ni taira, kama watoto wake taira wanaofundisha. Kwa hiyo inakatisha tamaa sana. Kama una roho ya Mungu na hofu ya Mungu huwezi kufanya jambo kama hilo. Changamoto kubwa sana pia inakatisha tamaa. Kwenye changamoto nyingine hawa watoto tunao, kuna watoto ambao washakuwa wamevunja ungo, wanahitaji kupata zile taulo za kike. Hawana hizo taulo, wazazi wao hawawezi kuwanunulia hizo taulo. Ni shida, ni tatizo. Asilimia kubwa ya hawa wazazi wenye watoto mahitaji maalum wanatoka kwenye jamii ambazo ni wana kipato duni mno. Kitu ambacho tunaweza tukakifanya sisi kama taifa kwa ujumla, au nizungumze na wana Rombo, nizungumze na wana Kilimanjaro, nizungumze na watu wote wenye mapenzi mema ambao wanaweza kutuona sisi wao wa Rombo au sehemu nyingine. Ya kwanza tungeweza kusaidia watoto kwa njia moja. Moja, tungeweza kufanikiwa kupata bweni. Ukumbuke shule ya msingi Mriti inabeba wanafunzi wote wa tarafa ya Mengwe, na kiutafiti wako zaidi ya watoto 200 wenye mahitaji maalum, na tumeweza kuchukua watoto hao 27 tu. Kwa hiyo kuna watoto wako mitaani. Hilo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo tunaomba tuangalie namna gani watu watakayoguswa watusaidie tupate bweni, tuwaweke watoto wetu kwenye mabweni, tupunguze changamoto Hizo nyingine ambazo zinaonekana.
Kwa mwaka huu wa 2021, serikali wilayani Rombo imeweza kuwabaini watoto 307 wenye mahitaji maalum baada ya kugundua uwepo wa changamoto ya baadhi ya jamii kuendelea kuwaficha watoto hao majumbani.
Halmashauri ya wilaya Rombo, changamoto kubwa sana ni wazazi kuwaficha watoto, hawataki kujitokeza ili watoto waweze kupata elimu. Lakini sisi kama halmashauri tumejipanga na tumeshaanza kutekeleza. Tunapita kuwabaini wale watoto kwenye majumba yao huko nyumbani. Tunawabaini ili tuweze kutoa ushauri na maelekezo ambayo yatawafanya wale wazazi waweze kuwaleta watoto shuleni. Kwa sababu mtoto hata kama ana changamoto hiyo ana haki ya kupata elimu. Kwa mwaka uliopita, bajeti iliyopita, waliweza kuwezesha watoto wenye mahitaji maalum 49 kupata huduma ya chakula cha mchana shuleni, ambapo wanawaletea shilingi 12,000 kwa kila mtoto. Lakini kwa bajeti hii pia wameongezeka kufika watoto 307 ambao watapatiwa chakula cha mchana kwa bajeti itakayoanza kutekelezwa Julai 2021. Na kwa halmashauri ya Rombo sasa hivi tuna shule moja maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini tuna vituo ambavyo ni vitengo vinne vyenye kutoa huduma kwa hawa watoto. Kwa kila tarafa tuna kituo kimoja. Kwa tarafa ya Mengwe tuna kituo hapa shuleni, shule ya msingi Mriti. Tarafa ya Mkuu, shule ya msingi Mawelisa. Tarafa ya Mashati, shule ya msingi Keni Mrere. Lakini kwa tarafa ya Useri tuna shule ya msingi Mreyai na Tarakea. Ndio hiyo shule ambayo ni maalum kwa ajili ya hawa watoto imejengwa, inaitwa shule ya msingi Klenke. Changamoto kubwa, watoto wengine wana nia ya kusoma lakini miundombinu ile ya kuwafanya wafike shuleni inashindikana. Kwa mfano, shule ya Klenki inaweza kubeba watoto wengi kama itakuwa na mabweni. Kwa sasa hivi haina mabweni, lakini nina imani kwamba serikali kwa jinsi inavyotilia mkazo hawa wanafunzi wenye mahitaji, ipo siku tutafanikiwa kupata mabweni ili watoto wengi waweze kusoma zaidi katika hizo shule. Kwa hiyo hiyo shule sasa hivi ina watoto lakini ni wadei, hawalali shuleni, na changamoto kubwa ni kukosa mabweni. Lakini tunaishukuru serikali pia, mwaka jana imeweza kutuletea walimu kwa ajili ya mahitaji maalum. Hivi vitengo vyote vilipata walimu, mwalimu mmoja mmoja ambaye amesomea taaluma hiyo. Sisi kama halmashauri tunachukua jitihada za kuwafuatilia hawa watoto, tuhakikishe kila mtoto anayestahili kusoma bila kujali ulemavu wake na mahitaji yake anafika shuleni, na hawa walimu wanatusaidia kuwafuatilia hawa watoto na kutoa ushauri kwa wazazi. Na sisi kama halmashauri huwa tunaungana nao na kuwasupport kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa sawa kadri serikali inavyohitaji utekelezaji. Lakini pia hatuishii hapo. Kama halmashauri tunatambua uwepo hawa watoto na tunatafuta wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kusaidia hawa watoto.
Na mtoto wangu hapa Amriti, watoto wanaosaidiwa. Nashauri wazazi wenzangu walete watoto katika hii shule, kwa sababu mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana na alikuwa anasumbuliwa na homa ya degedege, lakini kutokana na kumpeleka hospitali, kila hospitali akawa amepata nafuu na anaendelea vizuri. Nashauri wazazi wenzangu wasiwe na kuwapeleka watoto kwa waganga, imani potevu yani. Kuna wazazi ambapo wamezaa watoto wao walemavu wanawaficha nyumbani. Naomba kwa imani potevu, naomba wazazi hao waweze kuleta watoto wao shuleni. Tuna changamoto nyingi sana zinazotukabidhi hapa. Tunataka nyumba, tunaomba watutafutie nyumba ya bweni ya kulala watoto, mabaiskeli ya kupeleka watoto walemavu. Ndio changamoto inayotukabidhi hapa kwetu.
Wadau wanasema ni wakati wa zoezi la kuwatambua watoto wenye mahitaji maalum kuwa endelevu katika maeneo mbalimbali nchini, pamoja na serikali kutenga bajeti itakayoweza kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili shule maalum zinazowahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Rodrick Mushi, Watetezi TV, Kilimanjaro.